Sisi ni celestial being kama nilivyofundisha ya kwamba sisi ni viumbe wa kiroho ambao tunaishi mwilini, na ndio maana Mungu ametuumbia ndani yetu mawimbi ya theta wave ambayo yana 4 mpaka 8 Hz, mawimbi ambayo yanaamsha sana nafsi zetu kwa ajili ya kujitafuta nguvu ya kutafuta ushindi wa mbeleni. Angalia mtoto ambaye bado nafsi yake haijaharibika, anaweza kuona ndege inapita kwa mfano, akasema ndege ile ya baba yangu ile, au akaona gari inapita nzuri akasema hey, gari ya mama, akaongea namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake bado haijaharibika, bado yuko connected na nguvu ya kiroho, ndio maana anaweza kuconfess akakiri ushindi. Kwa hiyo ziko hatua ambazo ukijiunganisha na maisha ya kiroho, kuna nguvu ambayo itatokea ndani ya maisha yako itakayokuwezesha. Kuna kitu kwa mfano tunaita deja vu. Yaani kuna wakati unaweza ikakutokea ukawa umeenda sehemu, baada ya kufika hapo mahali ghafla ukaanza kujishangaa mwenyewe, unasema lakini ile eneo kama nimeshawahi kufika, alafu baadaye unajiambia sijawahi kufika hapa. Lakini unasema kama nilishawahi kuja hapa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako au roho yako haina mipaka, unaweza kwenda mahali popote pale, na siku ukifika unajaribu unasema hapa kama nilishawahi kufika, kumbe hujawahi kufika. Lakini kingine, angalia hatua za mwanadamu. Kwa mfano, ukitaka kujua wewe ni kiumbe wa kiroho, vile binadamu wanavyokufa, nafsi yake huwa inapata mawasiliano. Utakuta mtu anaongea mwenyewe, mimi naona maisha yangu yamefika mwisho, anaita watu, mara anaomba msamaha. Sisi ni viumbe wa kiroho tunaoishi mwilini. Huwezi kufanikiwa kwa yale maisha ya kidunia unayoyataka wewe kuyaishi, yani carnal life. Unalalamika kila siku, maisha magumu, maisha manini. Hutopata nguvu ya kufanikiwa kwa sababu hautaki kuishi maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho ndio yana mafanikio ndani yake. Kabla hujafa, kabla hujaondoka hapa duniani, hakikisha umejiunganisha na Yesu Kristo ili akurudishe kwenye nafasi alipanga kukurudisha. Mpaka wakati mwingine, tumekufungua akili.